Kutembea, maombi yasikie, e Bwana, unipandishe mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana, unipandishe, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, nipandishe, e Bwana,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ninamshukuru sana Mungu kwa neema kubwa ambaye ametupa kwa siku ya leo. Leo tuna maombi ya kuombea familia, maombi maalum kwa ajili ya kuombea familia. Sasa kabla sijaenda kwenye neno la Mungu na kufanya maombi kwa ajili ya familia, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunakushukuru. Asante kwa kutupa neema hii kubwa ya siku ya leo tena Mungu, kwa ajili ya maombi haya maalum ambayo Mungu umetupa ya kuombea familia. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba uwepo wako utufunike mahali hapa e Bwana, na kile ambacho Mungu umekusudia kusema na mtazamaji huyu na msikilizaji huyu, Baba, ukaseme naye kupitia madhabahu hii. Baba, tunajiweka wakfu kwako, sema na sisi sasa katika jina la Yesu. Tunajitakasa katika damu yako e Bwana, tunatakasa mazingira haya tuliopo, tunatakasa vyombo vyote tunavyovitumia kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu e Bwana kwa mtu mmoja mmoja. Damu yako e Bwana itusafishe na ituoshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunaalika neema yako na uwepo wako na nguvu zako e Bwana mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na muda huu Baba tunakupa wewe, ni muda wako e Yesu, mfalme wa wafalme na Bwana mabwana, ukadhihirishe na kujifunua, na Mungu ukaonekane kwa kila mmoja e Bwana, ukawahudumie watu kupitia madhabahu hii na kupitia video hii e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Leo tuna maombi maalum kwa ajili ya kuombea familia zetu. Sasa kabla sijaenda kwenye maombi, nilitamani sana nikupe hint kidogo au maana fupi ya familia. Kwa nini tunapaswa kuomba kwa ajili ya familia zetu? Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kuelewa ni kwamba familia ni taasisi maalum. Familia ni taasisi maalum ya muunganiko wa watu kati ya baba, mama na watoto. Na katika familia ndiko mahali ambapo kanisa linapatikana, katika familia ndiko mahali ambapo jamii inapatikana, katika familia ndiko ambapo taifa linapatikana. Kwa hiyo Mungu akiipata familia amepata kanisa. Mungu akiipata familia amepata jamii. Mungu akiipata familia amepata taifa. Lakini vile vile shetani na yeye akiipata familia amepata kanisa. Akiipata familia amepata jamii. Na shetani akiipata familia amepata taifa. Kwa hiyo ili sisi tuwe salama, taifa letu liwe salama, kanisa liwe salama, jamii iwe salama, familia lazima iwe salama. Ili jamii iwe salama, kanisa liwe salama, taifa pia liwe salama, lazima kwanza familia iwe salama. Kwa hiyo tuna umuhimu mkubwa sana wa kuombea familia za kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninazungumza na wewe kwa sababu Mungu ameniambia na kunieleza ya kwamba katika kile kitabu cha Ezekiel sura ya 22, Kitabu cha Ezekiel sura ya 22 na mstari wa 30, maandiko yanasema, Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30 nasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Maana yake nini? Katika familia Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye atamtumia huyo mtu ili kuleta neema, ili kuleta mafanikio, ili kuleta amani, ili kuondoa vile vya adui. Na unayetafutwa hapa ni wewe mpendwa mtazamaji unayenitazama katika jina la Yesu. Ni wewe Mungu anasema na wewe. Ni wewe Mungu anatamani akutumie kwa ajili ya kuleta amani kwenye familia, kwa ajili ya kupeleka msaada kwenye familia, kwa ajili ya kuondoa sintofahamu zote kwenye familia, kwa ajili ya kuondoa taharuki zote zilizopo kwenye familia. Kwa hiyo kaa sikiliza, kaa tuombe kwa ajili ya familia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninasoma kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na mstari wa 7. Maombolezo sura ya 5 na mstari wa 7. Maombolezo sura ya 5 na mstari wa 7. Biblia inasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, nasi tumeyachukua maovu yao. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, nasi tumeyachukua maovu yao. Nini ambacho nataka nikwambie hapa ya kwamba maandiko yanatuambia baba zetu walifanya makosa, baba zetu walitenda dhambi, baba zetu walimkosea Mungu, baba zetu walimuhuzunisha Mungu kwa namna moja ama nyingine. Baba zetu hawakuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Wao baba zetu walikuwa wanaabudu miungu mingine, baba zetu walikuwa wanaabudu masanamu, baba zetu walikuwa wametengeneza uhusiano na miungu mingine. Sasa jambo hili ambalo baba zetu walilifanya na kulitenda halikuwa zuri kwa Mungu. Na Biblia inasema japokuwa na ingawa baba zetu walitenda dhambi, yale makosa yao na zile dhambi zao hawakuondoka nazo, waliziacha kwenye familia. Wao walipoondoka, sisi tukaja nyuma yao, tukakuta yale makosa ya baba zetu yapo kwenye familia, zile dhambi za baba zetu ziko kwenye familia, ule uhusiano uliokuwa umewekwa kati ya miungu na baba zetu bado upo kwenye familia zetu. Kwa hiyo adui au ibilisi ana access kubwa sana ya kuingia na kutoka kwenye familia zetu kwa sababu ya makosa na dhambi ambazo baba yako, baba yangu, mama yako, mama yangu, wazee wetu wa zamani waliyafanya. Tunafahamu kabisa Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi, walimkosea Mungu. Na kuna mahali kwenye Biblia imeandika baba zetu waliabudu miungu mingine, walikuwa wanaisujudia ile miungu, na katika kuiabudu na kuitumikia walitengeneza maagano, wakaweka na mikataba, wakakubaliana huko. Na kile ambacho wao walifanya baba zetu walipoondoka, hawakutengeneza na Mungu, hawakuomba msamaha kwa Mungu, hawakutubu kwa Mungu ili kwamba Mungu awasamehe kwa kile ambacho walifanya. Lakini kilichotokea ni kwamba wao wameondoka, wametuacha sisi na dhambi zao, wametuacha sisi na makosa yao. Kwa sababu hiyo sasa, makosa yao na dhambi zao zimesababisha mimi na wewe tunaingia katika migogoro, tunaingia katika umaskini, tunaingia katika magonjwa, tunaingia katika vita, tunaingia katika ulevi, tunaingia katika ukahaba, tunaingia katika uasherati na katika hali mbalimbali tusizozipenda. Familia kama familia inapita kwenye kipindi kigumu. Chanzo na sababu ni makosa ya baba zetu. Chanzo na sababu ni dhambi za baba zetu. Chanzo na sababu ni uhusiano ambao ulikuwepo kati ya baba zetu na miungu. Na sisi ambao tumekuja nyuma hatujui kilichotokea huko nyuma, hatujui nini kilifanyika.
Tunachoambiwa na Biblia, tunachoambiwa na maandiko ni kwamba kuna makosa baba zetu walifanya na kuna dhambi ambazo wazazi wetu, wazee wetu walifanya, na kwa kufanya kwao kumeacha mlango wazi kwenye familia. Adui anaingia, adui anatoka kwenye familia kama apendavyo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Sasa ukiona familia nyingi za leo zinakuwa na migogoro mingi sana. Familia nyingi za leo wana kesi, wengine wanakatana, wanauana, wanachinjana, ni ndugu wa damu, ni ndugu wa damu. Kisa kuna shida kwenye familia, kuna makosa yalifanyika na wazee wa kale, kuna makosa yalifanyika na babu zetu na bibi zetu na wazee wetu na baba zetu, na hayo makosa ambayo bado yapo kwenye familia yamekuwa ni chanzo kikubwa na source kubwa sana ya adui kushikilia familia zetu. Angalia, makanisani hawaonekani vijana, makanisani hawaonekani wa baba, hawaonekani wa mama, wanaonekana watu wachache. Lakini unakuta kwenye familia, anayeenda kanisani kwenye familia watu 7, anaenda kanisani ni mtu mmoja tu. Wakati mwingine familia nzima wote hawaendi makanisani. Shida ni kuna makosa yalifanyika ambayo yanampa adui uhalali wa kushikilia familia. Wakati mwingine familia kama familia mnapambana ili mpate mafanikio. Kila mkipambana ni kama mnasukuma upepo, ni kama mnapoteza muda, hakuna kinachofanyika. Mnafanya kazi kwa bidii, mnafanya kazi kwa juhudi, lakini tukiwauliza mafanikio yenu yako wapi? Hayaonekani. Wakati mwingine okay, mnapata pesa kweli, mnashika hela, lakini tukiwauliza mbona mnafanya kazi mnashika hela, hatuoni maendeleo, hatuoni mafanikio, hamjui pesa zinaenda wapi. Mnafanya kazi mnashika hela kweli, lakini hamjui pesa zinakwenda wapi. Mnasema kuna roho ya uchomolete. Okay, hiyo roho ya uchomolete imeletwa na kitu gani? Nani ameruhusu hiyo roho ya uchomolete ije kwenye familia? Nani ameingiza hiyo roho ya chomolete? Wakati mwingine unakuta familia mmeokoka wote, lakini cheki aina ya maisha mnayoishi ni maisha ya shida, matatizo yanawaandama kila siku. Likiisha hili limekuja hili, likiisha lile linakuja lingine. Kwa sababu gani? Kuna mlango ulifunguliwa mahali kupitia makosa ya baba zetu, kupitia dhambi za wazee wetu, na una huo mlango ambao ni umetokana na makosa umemsababisha adui anaingia na kuvuruga familia, anaingia na kuvuruga masomo ya watoto wetu, anaingia na kuvuruga uchumi wetu, anaingia na kuvuruga ndoa zetu kadiri anavyotaka yeye. Kwa sababu gani? Kuna mlango umefunguka. Sasa tusipojua namna ya kushughulikia huo mlango ambao umefunguka kwenye familia, nataka nikwambie hakuna familia itakayokuwa salama na ikapona kabisa, mashida na matatizo yakaondoka. Tutaendelea kuteseka, tutaendelea kuwa watu wa shida, tutaendelea kuwa maskini, tutaandamwa na madeni, tutaandamwa na kesi, tutaandamwa na magonjwa, kwa sababu adui ana access, ana mlango wa kuingia na kutoka kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inaniambia kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, Biblia inasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipatwe kufuta. Maana yake nini? Tunapofanya toba kwa Mungu kama familia na kumlilia Mungu aachilie rehema kwenye familia na kumlilia Mungu aachilie msamaha kwenye familia, ya kwamba ni kweli baba zetu walikosea, ni kweli baba zetu walitenda dhambi, lakini tunachojua Mungu wewe ni wa rehema, Mungu wewe ni wa rehema na ni wa huruma, na umesema unarehemu maelfu elfu ya wakupendao, ya kwamba tukimlilia Mungu aachilie rehema kwenye familia zetu, Mungu aachilie toba na masamaha kwenye familia zetu, ataingilia kati na kuondoa kile chanzo cha adui kinachosababisha matatizo na shida na dhiki kwenye familia zetu. Atafunga ule mlango ambao adui anaotumia kuingia na kutoka kwenye familia zetu kadiri anavyotaka. Tunapomlilia Mungu kwa toba, Mungu analeta nyakati mpya kwenye familia zetu. Lakini si Hivyo Mungu anaachilia rehema na kutupa aina nyingine ya maisha na kufunga ile milango ya adui ambayo anaitumia kuingia na kutoka kwenye familia zetu. Na mimi nimepewa hii neema kusimama mbele zako kwa ajili ya maombi haya maalum ya kuombea familia zetu katika siku hii ya kwanza ya maombi haya ya familia. Maana tuna siku tatu za kuombea familia zetu. Tuna siku ya leo, tuna siku ya kesho na tuna siku ya kesho kutwa. Lakini katika siku ya kwanza kwa ajili ya maombi haya maalum ya familia zetu, tutaenda kumsihi Mungu kwa toba. Tutaenda kumlilia Mungu aachilie rehema kwenye familia zetu. Hatutaomba kitu kingine, hatutaomba jambo jingine, bali tutamsihi Mungu aachilie toba, aachilie msamaha kwenye familia yako, kwenye familia yangu, ili kwa toba hiyo, toba inaleta nyakati mpya. Mungu akaachilie toba na akaachilie msamaha, ili kwamba sisi tukapate kusamehewa na kuhurumiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikusaidie, nikuongoze kwenye haya maombi ya toba kwa dakika chache, alafu nitakuruhusu na wewe uingie kwenye maombi, uombe toba kwa ajili ya familia yako. Omba toba kwa ajili ya kizazi cha kwanza kule mbele, kule nyuma, kwa ajili ya kizazi cha pili kule nyuma, mpaka cha tatu na hichi cha nne sisi tulichopo. Omba toba kwa ajili ya wazee wako. Hujui hizo mali ambazo mko nazo hapa nyumbani, hujui wazee wako walizipataje hayo mashamba mnayomiliki, hujui wazee wako waliua, walibaka, walichinja, walitapeli, walizulumu, hujui. You know, no. Lakini unashangaa una fedha, una pesa, una mali, lakini kila siku mikosi inakuandama, magonjwa yanakuandama, ajali zinakuandama, kesi zinakuandama. Kwa nini? Kuna shida mahali. Lakini dawa ya hiyo shida ni toba mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ulipo na mahali unanisikiliza, inua mkono wako juu na ufunge macho yako na useme maneno haya. Fatisha maneno haya nyuma yangu na tutaenda kuomba toba, na ninaamini Mungu kwa huruma zake nyingi na kwa rehema zake nyingi atatusikia na kuachilia msamaha juu ya familia zetu. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako majira haya. E Mungu Baba, ninajitakasa kwa damu ya Yesu, ninajisafisha kwa damu ya Yesu. Mahali popote nilipokukosea kwa kujua au kwa kutokujua, E Mungu Baba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha juu yangu mimi majira haya. E Bwana, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unihurumie, ninaomba unitakase. E Mungu Baba, futa makosa yangu, futa na dhambi zangu, unisafishe kwa damu yako na uovu wowote juu yangu. E Mungu wa rehema, ninaomba unisamehe, ninaomba kwa damu ya Yesu ukapate kunitakasa. Na mimi saa hii ninasimama mbele zako katika nafasi ya kikuhani katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya familia yangu. E Mungu Baba, ninaomba toba mbele zako kwa ajili ya familia yangu. Ninaomba toba mbele zako kwa ajili ya nyumba yangu. Ninaomba e Bwana ukapate kuachilia msamaha, ukapate kuachilia toba namna yoyote ambayo sisi kama familia tumekukosea, tukatenda dhambi, tukakuhuzunisha, tukakughadhibisha, tukakukasirisha kwa kujua au kwa kutokujua. Mungu, tunaomba toba. Mungu, tunaomba rehema, tunaomba utusamehe na kutuhurumia. E Bwana Yesu, tunasogea mbele zako na damu yako, na damu yako. Majira haya tunatubu kwa ajili ya kizazi cha kwanza cha familia yetu. Ninatubu kwa ajili ya kizazi cha pili cha familia yetu. Ninatubu kwa ajili ya kizazi cha tatu cha familia yetu. Ninatubu kwa ajili ya kizazi cha nne cha Familia yetu. Ee Mungu Baba, neno lako linasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Ee Mungu Baba, ninatubu sasa kwa ajili ya wazee wangu, kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya watu wa nyumba yangu. Ninatubu sasa kwa ajili ya watu wote katika kizazi cha familia yetu, kuanzia kizazi cha kwanza na kizazi cha pili na kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Kila makosa tuliyoyafanya, kila dhambi tulizozifanya sisi kama wanafamilia, e Mungu wa rehema, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe. Namna ambavyo wazazi wetu na wazee wetu waliabudu miungu mingine, waliabudu masanamu, walijiunganisha na miungu, waliweka mikataba na miungu, waliweka maagano na miungu, walikuwa na makubaliano na miungu, wakakuacha wewe, wakakusahau wewe, wakakuweka pembeni. Mungu tunaomba toba, Mungu tunaomba msamaha, maana umesema katika neno lako kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 na mstari wa 5 ya kwamba unapatiliza maovu ya baba kwa wana hata za Bwana. Omba, nena mbele za Bwana, omba, mlilie Mungu, mlilie Mungu, usichoke, usinyamaze, omba, omba toba, omba toba, tubu, tubu kwa ajili ya wazee wako, tubu kwa ajili ya wazazi wako, tubu kwa ajili ya njia ambazo wamezitumia kupata mafanikio. Omba toba, omba, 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 my God, my God, my God, omba, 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 rapa kataya mantere mashandoro bokoria risikinda ya mandea rama ya kanta ya bashandera bakoria ripa korobosiki. Mungu achilia toba, Mungu achilia msamaha. Baba, tunaomba rehema. Wazee wetu wamekukosea, wazee wetu wamekutenda dhambi, wazee wetu wamekuchukiza, na wakutusaidia ni wewe Bwana, wakuturehemu ni wewe Mungu, wakutuhurumia ni wewe Yesu. Itazame familia zetu, tazama madeni yanayotusumbua, tazama hizo kesi mahakamani, tazama magonjwa e Bwana Yesu, tazama umasikini ulivyokuwa ni janga kwenye hilo familia e Bwana. Mabinti hawaolewi, vijana hawaoi e Bwana, wengine wameolewa, wameenda kwenye ndoa zao, wameshindwa kuzaa, wamerudishwa manyumbani. Wengine wameoa, wamekaa na wake zao, wameshindwa kudumu kwenye ndoa kwa sababu wamekuwa walevi, wamekuwa waasherati, wamekuwa wazinzi. Baba ingilia kati, Baba ingilia kati, Yesu ingilia kati. Tunafanya kazi kila siku, tunafanya biashara, oh, tunapambana e Bwana kwa kila njia, lakini hatuoni mafanikio, hatuelewi pesa zinaenda wapi. Mungu ingilia kati e Bwana, katika damu ya Yesu. Ria kandara bashandera ropo koraba santa rimandorobokoria. Omba mtu wa Mungu, omba, omba mtu wa Mungu, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Omba toba, omba toba. Yesu achilia masamaha. Yesu achilia masamaha, achilia toba saa hii e Bwana, achilia toba saa hii e Bwana, achilia toba Baba Mungu, achilia masamaha Baba, rehemu hiyo familia Mungu, ingilia kati e Bwana, hiyo miungu ya ukoo, hiyo miungu ya familia, mizimu ambayo imepata uhalali wa kuikamata hiyo familia kupitia makosa ya baba zetu, kupitia dhambi za baba zetu. Leo Yesu tunaiachilia damu yako inayonena mema ianze kunena mema sasa kwa ajili ya hiyo familia. Leo Baba tunaiachilia damu yako e Bwana tuliopewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ili kwamba damu yako Yesu ikaondoe kila dhambi, ikaondoe kila makosa, ikaondoe kila uovu kwenye familia. Rakata ya mandere bakoria ripa santere mandora bakoria. Ikiwa kuna mikataba iliwekwa, ikiwa kuna maagano yalikuwepo yaliyofanyika e Bwana kati ya miungu na baba zetu walipokuwa wanaitumikia na kuiabudu na kwenda kwenye madhabahu yao, leo tunaachilia damu.
Leo tunaachilia damu ya Yesu katika madhabahu hii, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Mtu wa Mungu achilia damu, mtu wa Mungu achilia damu, mtu wa Mungu achilia damu, achilia damu ya Yesu inene kwa ajili yako, achilia damu ya Yesu. Oh, iwatakase, oh, isafishe familia yako, oh, ioshe familia yako, achilia hiyo damu. Rapa sata rimandorobokori ya masande ya mandoya rimande rebokora sikikiri mantora mande ya mandoya oriko ramandaya mande raboko sata rikasete ye manta mande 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 ramandoya ramandoya. Oh my God, my God, my God, my God. Achilia rehema sahihi, achilia huruma sahihi. Mungu uliyejaa rehema, Mungu uliyejaa huruma, rehemu watoto wako. Pita sasa na damu yako, pita sasa na damu yako, ondoa makosa, futa, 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 futa Baba, futa, futa hayo makosa, futa hizo dhambi, futa e Bwana, ondoa uovu wote juu ya familia zetu Yesu. Ondoa huo uovu e Bwana, huo uovu unaotushikilia Yesu, ondoa, ondoa, ondoa kwa damu yako e Bwana, huo uhalali wa adui aliyoupata wa kushikilia hiyo familia, oh, kupitia makosa ya baba zetu, kupitia dhambi za baba zetu. Mahali ulipo, ninatuma damu ya Yesu rapasata, natuma damu ya Yesu huko ulipo, huo uhalali wa adui ukaachie familia yako, ukaachie familia yako sahihi. Ninakuombea kwa Bwana, rakataya, damu ya Yesu ipite sasa, huo uhalali wa adui uondoke, uondoke kwa jina la Yesu. Huo mlango ambao adui ameupata kwenye familia yako anaotumia, huo mlango inaufunga, huo mlango wa mateso, huo mlango wa aibu, huo mlango wa umaskini, huo mlango wa kesi, huo mlango wa magomvi na mafarakano, mlango wa umaskini, leo natuma damu ya Yesu, damu ya Yesu, my God, my God, damu ya Yesu sasa kwenye hiyo familia. Oh, huo mlango ufungwe, huo mlango ufungwe, kwa sababu Bwana amewahurumia, kwa sababu Bwana amewarehemu, maana Mungu ni mwingi wa rehema. Oh my God, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa msamaha, na anawasamehe leo. Haijalishi dhambi zenu zilikuwa nyekundu kama damu, oh, leo zimetakaswa na zimesafishwa na zimeondolewa. Oh, mmekuwa weupe, mioyo yenu imekuwa meupe, maisha yenu yamekuwa meupe, familia yenu imekuwa nyeupe kama theluji. Yesu, asante kwa damu yako, asante kwa hiyo familia, maana unaingilia kati, wanachomoka sasa na ule mlango wa adui. Yesu unaufunga, Yesu unaufunga. Omba mtu wa Mungu, funga huo mlango, funga hiyo milango, maana imeandikwa, oh, Yesu atajenga kanisa juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitatushinda. Yesu, tunaachilia damu Yesu, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako, damu yako ifunge milango yote kwenye hiyo familia, milango yote ifungwe kwenye hiyo familia kwa damu ya Yesu. Rapa sataya mando riamakata ya mashantea mandera moko sate riko rapo koraba baba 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 sandara mandora. Oh my God, my God, my God, popote ulipo, popote ulipo, wewe ambaye umesimama kwa ajili ya familia yako, yamkini mko familia nzima, yamkini uko peke yako, na hiyo unaiombea familia yako sahihi. Nataka nikwambie, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana ya kusamehewa siku ya leo, ya kuhurumiwa siku ya leo. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu inayopita kwenye familia yenu na kuwafungua na kuwatoa kwenye mikono ya adui. Pokea hiyo neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo, nguvu ya Mungu ikushukie hapo ulipo, nguvu ya Mungu ikutembelee, nguvu Ya Mungu iwe juu yako, nguvu ya Mungu iwe juu yako. Sai sai sai, ukaanze kuona vitu vikipita kwenye familia, kwenye familia yako kuna vitu vinaanza kupita, kwa sababu damu ya Yesu yenyewe inapita kwenye nyumba yako, kwenye familia yako inapita sai. Hao watoto walioshikiliwa, iwe ni mke au ni mume, oh, kilichoshikiliwa kama ni ndoa, kama ni afya, damu ya Yesu inapita, mnaachiliwa, mnafunguliwa. Huo msamaha wa Bwana uko juu yenu sai, na rehema nyingi na huruma nyingi za Mungu oh, zimewafunika sai mahali mlipo. Haijalishi jamii imewaona hamfai, haijalishi jamii imeona mmelaaniwa, imeona familia yenu na mikosi, imeona familia yenu na nuksi, familia yenu ni familia iliyojaa balaa. Oh, damu ya Yesu iko badala yenu na inanena mema sai. Haijalishi wamenenea mabaya, lakini damu ya Yesu inawanenea mema saa hii. Na mimi kama kuhani wa Bwana ninanena mema sasa. Mmebarikiwa, mmebarikiwa na mkazidi kubarikiwa kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya neema hii kubwa ya maombi haya maalum ambayo Yesu umeachilia kwa ajili ya watoto wako. Nami ninajua kabisa katika maombi hakuna umbali. Popote walipo watoto wako, kwa kuitazama video hii, wanapokea msamaha, wanapokea rehema, wanakutana na muujiza wao. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu, asante kwa ajili ya huyu ambaye amesimama kwa ajili ya familia yake na kuiombea familia ya kwao. Baba, ninaomba usinyamaze wala usikae kimya, e Bwana Yesu, ukamuone na ukamtazame katika neema yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa na heshima ni kwako peke yako, e Bwana. Sante kwa msamaha, sante kwa damu ya Kalvari, sante kwa neema yako kubwa, sante kwa huruma zako, e Bwana. Baba, tumepokea neema yako na tunazidi kubarikiwa katika hiyo neema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo ameiachilia kwako na kwangu kwa siku hii ya leo kwa ajili ya maombi haya. Nikuombe tu mpendwa, kesho tutaendelea katika sehemu nyingine ya pili ya maombi haya. Lakini popote ulipo, utakapoiona video hii, usiache kushare na rafiki yako. Tuma kwa marafiki, tuma kwenye magrupu ya familia ili tuweze kuomba kwa pamoja kwa ajili ya familia yetu. Kumbuka familia yako, Mungu akiishikilia familia yako, akiipata familia yako, amelipata kanisa. Mungu akiipata familia yako, ameipata jamii. Mungu akiipata familia yako, amelipata taifa. Kwa hiyo unapoikuta video hii mahali popote, hakikisha una share, hakikisha unatuma kwa magrupu mbalimbali, unatuma kwenye familia yako, magrupu ya kifamilia, unawatumia watu mbalimbali ili tuweze kuomba kwa ajili ya familia hii. Jina langu linaitwa Mwalimu Given Msuya. Ninafurahi sana na nina amani kubwa sana ya kuomba pamoja na wewe. Nikukaribisha popote ulipo na Mungu akubariki sana. Amen.